Nakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya waheshimiwa wakiongozwa na rais wa nchi hii Dr. William Samoei Ruto, pamoja Mwenyezi Mungu na serikali yote imekusanyika hapa. Lengo letu kama kanisa ni kuhimiza neno lako litawale, ni kuweka imani ndani ya viongozi, ndani ya wandugu na wadada, ndani ya Wakenya waendelee kukaa imara kwa sababu ya uwepo wako. Mwenyezi Mungu, bariki ibada hii na uwepo wako katika ibada hii utuonekanie, ni kwa mamlaka na upendo wa Kristo Bwana mwokozi wetu. Karibuni sana nyote. Basi tukae, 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 tutulie. Itakuwa ni jambo mzuri kwa sababu tuko katika nyumba ya Baba na tuko mahala patakatifu. Baba wetu wa taifa, nashukuru kwa heshima umetunukia Mungu kupitia kwa kanisa hili la African Divine Church. Mpaka leo hii umeweza kuja kuomba pamoja nasi ukiwa na Mheshimiwa Mudavadi, gavana wetu wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, gavana wa Nakuru, Mheshimiwa Susan, Deputy Governor wa hapa, Mheshimiwa Deputy Governor Mheshimiwa Aladwa ako hapa, Mheshimiwa kiongozi wa wamama Nairobi County, mama wetu Mheshimiwa Passaris Esther, Mheshimiwa Majority Leader Bwana Ichung'wah, na waheshimiwa najua wengi wako hapa. Protocol zote zetu za kiserikali na kisiasa zimefuatwa. Nyote mnakaribishwa katika nyumba ya Baba. Ni jambo lililo mzuri Sunday kwa ajili ya members wa African Divine Church Executive Council, members of the Executive Board, wale ambao ni department heads katika African Divine Church, mmefanya kazi mzuri. Members Executive Council wanaokaa hapa eneo la Nairobi, viongozi wa vijana na wote wakina mama pamoja na watoto wote, haleluya, mbarikiwe sana. Basi niruhusu niseme haya machache na tutimize lengo letu la leo, ikiwa ni injili ya Bwana. Our executive officers from the Kenya government, led by Your Excellency Honorable Dr. William Samoei Ruto, Governor, County Government of Nairobi, who are hosting us here today, national government and county government officials present today, church leaders and faithfuls drawn from all walks of life. I stand here before you today with immense joy and the heartfelt of gratitude as we gather in the spirit of fellowship and worship today. To those who are visiting us and for the first time, and to those new members who have recently joined our faith community, I extend heartfelt welcome from African Divine Church. This is a special moment in our church family as we open our doors, not just to service, but to new fellowship, a new connection, and a new stories of faith. Your presence here is a blessing, and we are genuinely thrilled to have you here with us. African Divine Church, to our guests, whether you walked in through our doors of curiosity or seeking a spiritual home, we are honored that you chose to be here. To our new members, your decision to become part of our ADC community warms our hearts, and we are excited for the journey of faith we will share together. ADC as a church was founded in 1948 on such public crusade aimed at reminding faithfuls and public as a whole that Christ is for us all. African Divine Church is breathing community. It is a family bound by love, Strengthened by faith and sustained by each and every member. Today we celebrate 73 years as expansion of African Divine Church, a Church of God in Nairobi County. To this family with open arms and open hearts, today, national service is not just an event, it is an opportunity for all of us to grow in our faith and deepen our connections together internally and externally. Today marks the commencement of a transformative journey, a missionary outreach program that extends to embrace our faith beyond the walls of the church into broader community. We embrace on our journey of service, empathy, and community building from local initiatives that uplift our neighbor to broader outreach efforts that touch lives beyond our immediate vicinity, each endeavored in a step towards creating a positive change. I strongly stand here today to call upon all ADC faithfuls and Kenyan citizens as a whole to embrace unity and pray for a united Kenya, despite the turbulence we experience from time to time. God shall always be on our side. We continue to pray for all the security agents to have the wisdom and remain steadfast in ensuring that Kenya is secure and free from the numerous cases we have experienced of late regarding even on women kidnappings and subsequent murders. As a church, we condemn such cases of terrorism in the strongest terms. I call upon all Christians to maintain peace in their churches and pray for a peaceful Kenya, a peaceful Kenya, for this is key to our progress. Your Excellency, schools have closed for a 10-week holiday. Our children are back home in the hands of their parents. I call upon parents to remain closer to their children and guide them into the right direction. Let us protect our children against predators who may cause harm to them. May I, at this point, wish all candidates set to take their KCSE exams best of luck and good guidance during this period. We are going to determine their destiny. Wanafunzi wote wapite mtihani na pongezi kabisa kwao. As a church, we fully support the introduction of new healthcare system, Social Health Insurance Fund, that aims at providing universal care coverage to all Kenyans, Your Excellency. The transition from the National Hospital Insurance Fund represents a significant policy shift in Kenya's healthcare system, aiming to establish a more inclusive, universal healthcare coverage structure. I urge the government to fast-track this program and ensure it's implemented to the fullest. It is a very good program because it is going to touch even the small man in this country, in this world, will enjoy full health coverage. We are all privileged to be living in dispensation of change. Adoption of the devolved system of government brought with it promise for transformation in the lives of Kenyan communities. County government have played a key role in delivering vital services, developing local economies, giving communities a voice through robust public participation, and helping them shape the environment within which they live. It is in this context we as a Church of Christ embrace devolution, for it has brought services closer to our people. I urge the national government to keep on supporting devolution so that it continue issuing or giving us a quality service. As I conclude, I thank the government of Kenya for enhancing freedom of worship, which I call upon all Kenyans to respect and use well for spiritual development, but not for personal gains. I appreciate the organizers of such national outreach programs, which are set to be annual events carried out in various counties. Your Excellency, Kenya has been put at a spot of advocating for environmental support and change.
We, as a Church of God, we fully support the initiative of improving our environment. And I really wish and hope that may your government use or front even churches to support environment change in this country, in this Africa, and the world at large. I welcome the government of Kenya leaders from the political divide, well-wishers to embrace and support indigenous churches like ADC in Kenya and support and Africa as a whole to grow a strong and achieve their objectives of transforming lives to their better. Thank you for being present at this special worship event. May the grace of God preempt every note of our music, every word spoken, and every prayer uttered. May this be a time of spiritual encounter, renewal, and transformation. May our worship today be a sweet fragrance rising to the heavens. Let us all enter into the sacred time of worship with expectation and anticipation. And I say amen, and God bless you all. Your Excellency, as I close my speech today, let me highlight on a few items here from the Bible. And this service, I'm very much encouraged because it has been planned by the members of executive of African Divine Church. And for the last 2 months, the plans have been going on. And I also thank the members of Nairobi community. They have been supporting these programs very much and supporting the church as well. Thank you very much, and I welcome you all in this particular service, and God will guide and bless you. My message today concerns transformation.
Ujumbe wa siku ya leo ni kwa ajili ya mabadiliko.
We decided to make this a short crusade here today
Tuliamua kuweka crusade yetu ya siku ya leo mahali hapa
because in 1948,
kwa sababu 1948 48,
when God was now building the foundation of this church,
wakati Mungu alikuwa anajenga msingi wa kanisa hili, ni wakati mrefu sana.
it is quite a long time. If you compare the people who were born in 1948, right now they are elders of this society.
Ukiangalia watu ambao wamezaliwa mwaka huo mpaka wa sasa ni wazee sasa.
This church is as old as that.
Kanisa hili ni umri huo sasa.
God gave us this church for the sake of transforming communities.
Mungu alitupatia kanisa hili ili tukaweze kubadilisha mataifa.
God allowed African Divine Church to propel transformation in societies.
Mungu alikubali ADC ikaweze kuwekwa ili taifa letu na jamii ikaweze kubadilishwa.
We strongly believe people of God can be transformed.
Tunaamini ya kwamba watu wa Mungu wanaweza badilishwa.
God does not make poor people.
Mungu hataki watu maskini.
God does not make weak people.
Mungu hatengenezi watu ambao ni wadhaifu.
God will always create healthy and strong people.
Mungu anatengeneza watu wazito wenye nguvu na wazima.
Our purpose as a church, we will encourage people of God to continue in good faith, to continue in prayers, that the way God created you as a strong person,
Sisi kama kanisa, sisi tunakubalia watu wa Mungu waishi katika imani nzuri, waishi katika maombi, jinsi Mungu alivyokuumba kama mtu mzima mzito, vile Mungu amekuumba wewe kuwa mtu mzito, uishi katika huo msingi.
as a strong man, as a strong woman, continue building on that foundation. Because God who created you is still ready to support you.
Mungu ambaye alikuumba yuko tayari tena kukuinua.
God loves all his people.
Mungu anapenda watu wake wote.
God loves our country, Kenya.
Mungu anapenda nchi yetu ya Kenya.
And Kenya is a very unique country in this world.
Na Kenya ni nchi ingine tofauti sana nchi zingine.
Because Kenya is built of about 40, over 40 tribes,
Kwa sababu Kenya hii iko katika jamii 48 kupita lugha 40,
over 40 languages, people of various diversified traditions.
watu ambao wako na mambo ya jamii tofauti tofauti.
We are built up in a unique way.
Sisi tumeumbwa katika njia tofauti.
Sometimes when you go to other countries, you find a country is made of one or two tribes.
Ukienda kwa nchi zingine utapata nchi na tribes mbili peke yake ama moja.
I think the leaders of those countries are getting it an Israel.
Viongozi wa nchi Hiyo nafikiri wapata uzito sana,
It is not like the you leaders in country of Kenya, because you have to work extra hard to unite all these the over 40 tribes.
si kama sisi kama hapa Kenya viongozi wetu lazima tufanye kazi kwa bidii ili watu hao wote waunganishwe pamoja.
It is not an easy task for the sitting president.
Si kitu rahisi kwa sababu ya rais ambaye amekaa, lakini umuhimu, lengo la kanisa iko hapa kupeana moyo kwa ajili ya viongozi
And therefore, the purpose of the church, it is there to encourage such like leaders that having been given the opportunity to be leaders,
wale ambao wamepewa kwa nafasi kuwa viongozi.
you will not always be alone.
Hutakuwa peke yako.
The God who has given you the mandate, because the work you have been given, it is not of your own making.
Mungu ambaye amekupa uwezo, kazi ambayo umepewa si kwa sababu yako mwenyewe, si kwa sababu yako wewe mwenyewe.
It is not of your own making. God is behind you, and God is ready to support you.
Mungu yuko nyuma yako na Mungu yuko tayari kukuongoza.
Once the government is peaceful,
Serikali ikiwa kwa amani,
once the government is peaceful and united,
serikali yetu ikiwa kwa amani na imeunganika,
we shall tackle and solve so many problems.
tutamaliza shida nyingi ambazo ziko mbele yetu.
But for a divided nation, we cannot propel on well.
Lakini taifa ambalo limegawanyika, hatuwezi endelea mbele.
Therefore, today, I am here to encourage you leaders.
Kwa hivyo siku ya leo niko hapa kuwapa moyo,
I am here to encourage you members.
hapa kuwapatia members moyo
I am here to encourage you citizens of this nation.
wote wa nchi hii tunapewa moyo,
We have not yet lost anything.
hatujapoteza chochote, bado tuko kwa msingi.
We are still on the track. And we are still able to achieve more.
Kwa hivyo tuko tayari kupata tena nyingine zaidi.
That is why I love Kenya, because African Divine Church was born in Kenya.
That is why tunapenda Kenya. Kwa hivyo ADC ilizaliwa ndani ya Kenya.
And I must also fight to keep Kenya united and peaceful.
Lazima nchi ikae kwa amani na kwa pamoja.
Because this is where our home is.
Hapa ndipo vitu zetu ziko zote.
Our home is not in America.
Nyumba yetu haiko Amerika, huko si Europe tena.
Our home is not in Europe there. Our home is Kenya.
Nyumbani kwetu ni hapa Kenya.
Therefore, as a church, we must fight to keep Kenya peaceful, to keep Kenya lovely, and to keep Kenya to continue moving, and to support you leaders who have sacrificed to move Kenya ahead.
Kwa hivyo sisi kama kanisa lazima tupigane vita, tuweke Kenya iwe na amani, iwe na uhusiano mzuri, Kenya iendelee mbele. Na hiyo viongozi tuwapatie mkono kwa sababu mmejitoa kufanya Kenya isonge mbele.
If you have the Holy Book of the Bible, I'm going to give a small sermon from the book of Judges.
Kama uko na Biblia yako siku ya leo, kuna neno ambalo linatoka ndani ya maandiko kutoka kitabu cha Waamuzi,
From the book of Judges.
kitabu cha Waamuzi,
Yeah, from the book of Judges, chapter 10, verse 6.
kitabu cha Waamuzi, mlango ni wa 10, dirisha ni la 6.
God is raising a very, very poor man.
Mungu anainua mtu ambaye hajiwezi, ako chini.
God is raising a very, very weak person.
Mungu ambaye hajiwezi, Mungu anamuinua.
From chapter 4, from verse 6 there, you continue up to 10, up to 8, 18 there.
Kuanzia verse 6 pale tutaenda mpaka mstari wa 18.
But possibly I may just use some few verses there for the sake of today's service.
Atatumia tu verses kidogo pale kwa sababu ya huduma ya siku ya leo.
But during your own free time, you can revise the whole of that chapter.
Wakati wako utakapopata, naweza rudia ndani ya maandiko haya na utapata mwelekeo mwema kama kiongozi,
You will get a very good guidance as a leader and how God builds leaders.
kwa vile Mungu anajenga viongozi,
Very weak leaders.
viongozi ambao hawajiwezi.
The Bible is talking about Japheth.
Biblia inaongea juu ya Yafeth.
Japheth as a very small man.
Yafeth alikuwa mtu mdogo sana.
This is a man who had a lot of faith.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na imani kubwa.
Japheth came from a very weak family of Gilead.
Yafeth alitoka katika familia ambayo ni dhaifu sana.
Family of Gilead in Gilead.
Ile familia ya Gilead.
He was a son of a very poor man called Gilead.
Yeye alikuwa mtoto wa Gilead ambaye alikuwa maskini sana.
Gilead who lived in Gilead.
Gilead ambaye aliishi ndani ya Gilead.
These are people who lived godly life.
Hawa watu ambao waliishi maisha ya utakatifu ya Mungu.
The Bible is giving us a very good show.
Biblia inatuonyesha waziwazi kutoka katika familia ya Yafethi,
From the family of Japheth, Gilead is a man who had several wives.
Gilead alikuwa na wanawake wengi,
He is a man who did not have one wife.
hakuwa na mke mmoja.
But the Bible notifies us that Japheth was born from a prostitute woman.
Biblia inatuonyesha kwamba Yafethi alipatikana katika mwanamke kahaba.
Many people in our society
Watu wengi ndani ya jamii yetu
regard prostitutes as very bad people.
wao wanaona makahaba kama watu wabaya sana,
But the Bible here is giving us a different version.
lakini Biblia inatupatia mwelekeo tofauti.
That Japheth was born from a prostitute woman
Yafeth alipatikana katika nyumba ya mwanamke kahaba katika familia ya Gileadi, baba yake akiwa ni Gilead.
in the family of Gilead. The father being Gilead.
The Bible also expands more and says, in the family of Gilead, Japheth was not a wanted man.
Biblia inasema kwa wazi, katika familia ya Gileadi Yafethi hakukubalika.
He was not a wanted man.
Hakukubalika huyu mwanaume.
The other family children looked at Japheth as a threat because he was a man born from another woman.
Alikuwa na watoto wengine ndugu zake. Walimwangalia ni kama tisho kwao, kwa sababu alikuwa ni mwanamke amezaliwa, kijana ambaye amezaliwa kwa mwanamke mwingine.
The Bible continues to say, Gilead was just away from the family
Biblia inaendelea kusema Gileadi alikuwa tu mbali katika familia yao.
because he was not regarded as a member
Kwa hivyo hakutambulika
of Gilead's family.
kama ni mmoja wao wa familia hii.
The Bible continues to teach us so many things on Japheth's life.
Biblia inaendelea kutufundisha kwa ajili ya maisha ya Yafethi.
He moved away from Gilead's family and he went to stay in a city called Tobu.
Aliondoka akaenda mbali, akatoka katika familia ya Gileadi, akaenda katika city iliyoitwa Tobu.
As he stayed in Tobu, the Bible is also teaching us where he had been chased from, problems started growing there.
Wakati aliishi pale, Biblia inatuambia wakati alipokuwa amefukuzwa nyumbani, shida zilianza kuibuka.
Therefore, he was called back.
Kwa hiyo akaitwa akarudi, wakamuita wale wa Gileadi,
The elders of Gilead, they went to look for Japheth
walienda kutafuta Gileadi mahali alikuwa ameenda kuishi.
where he had gone to stay. Why was he being chased at first?
Kwa nini alifukuzwa mara ya kwanza?
He was not a member of that family.
Kwa sababu hakukuwa miongoni mwao.
So he went to look for life on his own.
Wakaenda kutafuta maisha yake mwenyewe.
When problems came in Gilead, elders of Gilead, they came back to him.
Wakati shida zilikuweko, wale viongozi wazee wakaenda kumtafuta.
Japheth, we want you at home.
Tunataka urudi nyumbani, wewe ni mtu mzima wa nguvu, shida ziko nyumbani,
You are a strong man. There are problems at home. People have started fighting us.
watu wameanza kukutupiga vita.
As the family of Israel, which was faced with a lot of enemies, Gilead listened to the elders.
Kama familia ya Israeli bali ilikuwa na maadui wengi, Gileadi akasikia maneno hayo, tena akaambia hawa wazee, kwa nini mnanitafuta?
Then he said to the elders, why are you after me? Are you aware I was chased from home because I was born from a different woman?
Mnajua nilifukuzwa kutoka nyumbani kwa sababu mimi nilizaliwa kwa mwanamke tofauti.
But the elders told Gilead, we have come for you.
Wale wazee wakamwambia, tumekuja juu yako, wewe ni mwanaume mzito, tunataka
You are the strong man we want. We have wars at home.
sisi tuko na shida nyumbani, shida ziko nyumbani, ile tukurudi nyumbani,
We have problems at home. Gilead, go back home. Come and assist, defend our country.
tuje tusaidie nchi yetu inaangamia.
Gilead listened to the elders.
Yeye Gileadi akawasikia, akaambia, akauliza, na ikiwa nitakuja nyumbani na Mungu anipe ushindi, nyinyi mtafanya nini?
And he asked the elders, suppose I come home and God gives me victory, what will you do? Because it will be a must, I must lead you.
Kwa sababu itakuwa lazima niwaongoze.
So the elders listened and accepted.
Wazee wakamsikiza na wakakubaliana naye.
Gilead, even if you come back home, you'll be the leader of our society because God has chosen you.
Na hata ukirudi nyumbani Gileadi, wewe utakuwa kiongozi wetu katika jamii, kwa sababu Mungu amekuchagua.
I'm telling you, my brothers and sisters, you may look at yourself as a very small man.
Ninakuambia ndugu yangu, dada yangu, unaweza jiona kama wewe ni mtu mdogo sana,
You may look at yourself as a small, very small woman.
wewe unaweza kujiona kama mama mdogo sana, lakini machoni pa Mungu wewe ni mtu wa nguvu, wewe ni mtu wa nguvu.
But before the eyes of the God, you are a very powerful person. You are a very powerful person. The church must give you hope.
Lazima kanisa likupe matumaini, kanisa likupe matumaini.
The church must give you hope. If we have churches in this world
Kama tunaweza kuwa na makanisa katika dunia hii
that it is destroying people's hope,
ambayo inaweza haribu miji za watu,
then those are the people destroying our image.
ndani hiyo ndio inaharibu mambo ya kanisa.
But the church is there to give you hope.
Lakini kanisa liko hapa kupa matumaini.
Jesus came to give hope.
Yesu alikuja kupeana matumaini.
God is there to give us hope.
Mungu amekuja kupatia matumaini kutoka kwa uongozi ambao Mungu amekupatia.
From that leadership angle God has made you. You've come from a very difficult background.
Umekuja kutoka katika miji ya sana, lakini Mungu anakupigania, Mungu anakuongoza, anakuonyesha njia.
But behind you, God is fighting for you. He's guiding you. He's showing you the way. Japheth became a very strong man because he now led the army of Israel
Yefta alionekana mtu mzito kwa sababu alitumika kuongoza jeshi la Israeli ili Israeli wakuwe katika uongozi huo kwa ajili ya maadui.
to defend Israel against all the enemies. And the Bible says he received the victory.
Biblia inasema akapata ushindi, akapata ushindi.
He received the victory. How can a small man receive the victory?
Mtu mdogo anaweza pataje ushindi?
How did a small man receive the victory?
Mtu mdogo apataje ushindi?
He must have had a lot of faith.
Lazima alikuwa na imani,
He must have had a lot of hope.
alikuwa na matumaini.
And God saw that hope in him.
Mungu akaona matumaini ndani yake na akaendelea kumjenga.
And he continued building him. So Jephthah defended his country.
Yefta alijaribu kuongoza nchi Yake.
The Ammonites, the Philistines, the Bible says they were all defeated by this son of a prostitute.
Wale Maamonites, wale Filistini, Biblia inasema wote walishindwa kwa huyu mwana ambaye ni wa kahaba.
How can a son of a prostitute become such a powerful man?
Mwana wa kahaba anawezaje awe mtu wa nguvu sana?
And he asked God, because you have given me victory, then I'm bringing all the enemies in your hands.
Akauliza Mungu, kwa sababu umenipa ushindi, ninaleta maadui wote mikononi mwako.
God gave that order.
Mungu akapeana amri,
Japheth could bring all his enemies
Yafethe akaleta maadui wote mikononi mwake.
in his arms. How great was Japheth to bring all enemies in his hands.
Mambo haya magumu mazito, kuleta maadui wote mikononi mwake.
How beautiful is our God to bring all your enemies, to bring all your destructors, to bring all your problems in his hands.
Ilikuwaje Mungu mzuri huyu kuleta maadui wako wote, kuleta wale wanakuharibu wote, kuleta shida zako zote mikononi mwake.
It is very powerful.
Ni mambo mazito, ni mambo mazito sana.
It is very great. God loves even the poor.
Mungu anapenda hata masikini.
God uplifts even the poor.
Mungu anainua masikini,
God uplifts even the less privileged.
wale ambao hawana uwezo kwa jamii, Mungu anawainua.
As a church, we need to cultivate people's hopes.
Kama kanisa lazima tupalilie, lazima imani ya watu ipaliliwe, waendelee kuwa juu.
They continue growing. Even our country, Kenya, has so many brave children in very poor families.
Hata nchi yetu ya Kenya iko na watu ambao ni werevu katika familia maskini, iko na watu ambao wana akili kwa zile area ambazo ni ngumu sana.
Have very brave people in very difficult environment. That's why we have to insist on the government.
Na ni lazima serikali yetu tuwape moyo, lazima tuambie serikali
That's why we must pray for our government. Through government resources,
kwa ajili ya ile resources za serikali, kwa ajili ya ukaguzi, ukatuzi.
through even devolution, that God gives you more resources.
Mungu awape resources zaidi ili zipelekee maskini, hao masikini wainuke.
You stretch to the poor, that these poor may grow. God is ready to be with us, and God is ready to defend.
Mungu yuko tayari kuwa pamoja nasi. Mungu ako tayari kutufunga kwa ajili ya miaka 18.
For over 18 years, the people of Gilead were in distress,
Watu wa Gileadi walikuwa mahangaiko, Waisraeli walilia,
and the Israelites were crying. But God continued changing their lives.
lakini Mungu aliendelea kubadilisha maisha yao.
This church is meant to change people's lives.
Kanisa hili hata kubadilisha maisha ya watu
From the time of 1948, when God planted the first foundation, instructions were given that this church in the community becomes as a transformer.
kuanzia miaka 1948 wakati kanisa lilipandwa, maagizo yalipeanwa kwa ajili ya kanisa kwa jamii liendelee kubadilisha.
That African Divine Church take the lead to lead people out of darkness.
African Divine Church ichukue uongozi, kuongoza watu watoke ndani ya giza, ongoza watu waendelee kukua vipawa, waongoza watu, watu wanasikia vizuri kwa ajili ya maisha ya amani na wale maisha ambayo ni wa pamoja.
Take the lead to grow talents. Take the lead to ensure people enjoy very peaceful life and very united life. So, my dear brethren and my dear pastors, you have an obligation.
Oh, ndugu zangu, dada zangu, wachungaji wetu, muko na kazi.
Wherever you are pastoring, wherever you are worshiping, be a transformer.
Wakati wanaenda kuhubiri, wakati unaenda kuomba, uwe mtu wa kubadilisha, badilisha maisha ya watu.
Change people's lives. Don't leave people to live in darkness.
Usiwache watu waishi kwa giza, usiache watu wapoteze matumaini.
Don't leave people to lose hope. Let the church remain the hope.
Kanisa liwe matumaini.
Lead.